Lakini nataka niseme hivi na mnisikize. Siku ile ndugu yangu Mheshimiwa Rigathi alikuwa naibu wa rais, mimi nilikuwa waziri wa usalama wa taifa. Hakuna siku hata moja mimi nimemletea madharau akiwa naibu wa rais. Mimi nilikuwa msituni napigana na Al-Shabaab. Mimi nilikuwa huko North Rift nikipigana na magaidi. Mimi nilikuwa busy mambo ya security siku ile alikuwa naibu wa rais. Na kwa bahati mbaya ile kazi yake ikaharibika kwa sababu alikosana na wakubwa wake, akakosana na wadogo wake. Saa hii mimi nataka nitangaze hivi, mimi mahali hatukukubaliana ni wakati aliniambia ati kwa sababu amekosana na mkubwa wake ati tutoke kwa serikali. Mimi nikamwambia hapana, serikali ni yetu, tukae kwa serikali, hata matatizo ikiwa tuwe na matatizo, lakini tutatue matatizo tukiwa ndani, kwa sababu tukitoka watu wengine ambao hawakupiga kura watakuja wachukue maendeleo ambayo tungetaka tupate katika serikali yake. Na hapo tu ndio hatukusikizana, yeye akakasirika akatoka nje, na mimi nikasema kwa niaba, kwa sababu hii kiti haikuwa ya mtu, ilikuwa ya jamii na ilikuwa ya Wakenya. Mimi nikasema wacha nishikilie hii kiti ndio watu wetu wapate barabara, wapate maji, wapate stima kutoka kwa serikali hii. Kwa hivyo hivi karibuni niliona ndugu yangu anasema hataki mambo ya matusi na nakubaliana na yeye. Mimi kama hata nitusi, mimi pia sitamtusi kwa sababu ni ndugu yangu. Hata kama alishindwa na kazi, ni ndugu yangu, atapata kazi ingine siku ingine. Lakini akijaribu madharau, akijaribu matusi, mimi tutaonana na huyo jamaa face to face. Mimi sio mtu wa kutishwa na mimi sio mtu wa kudharauliwa. Mimi nashukuru ndugu yangu kwa sababu alisema, kwa sababu hataki vita vya kinyumbani, alisema hata nitusi, hata mimi nitamheshimu yeye, wacha atafute. Kuna watu wengine anatafutia viti huko, sijui mtu mwingine hapo alikuwa vice president zamani, ati anatafutiwa kiti ya kuwe rais, na kwake pale hakuweka lami ya kwenda kwake nyumbani kwa miaka 40. Saa hii ndio tunaambiwa ndiye atasaidia Wameru. Huyo mtu atasaidia? Wewe waomba utethia? Wewe waomba utethia? Kwa hivyo ndugu yangu, kama anataka kutafutia wale watu viti, wajaribu bahati yao. Mimi nitakaa hapa kwa William Ruto ndio apate two term next year, apate two term next year. Na mimi nataka apate hiyo two term akiwa na kura yetu, ndio wakati anaenda retire. Namna hii, namna hii, namna. Niseme nisiseme? Ni kweli si kweli? Si mnajua next year ndio siku ya mwisho ya William Ruto kupigiwa kura? Si next year ni hivyo? Alafu anaenda retire, aungane na Uhuru Kenyatta, alafu baadaye, ya. Ala. Hawa ndugu zangu ambao wanatafutia watu wengine ambao walishindwa kazi, ati wanawatafutia urais. Mimi nataka niwaulize hivi, kule katika ile timu ingine, number 1, kiti ya number 1 imeenda, kiti ya number 2 imeenda, ya number 3 imeenda. Sisi tuko number 20 katika list ya ile pande ingine, lakini katika hii timu ya William Ruto tuko namba 2. Tuko namba ngapi? Na hatungojei sana, after next year Rais Ruto akifuata two term, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Ama namna gani jameni? So tukae hapa, tukae hapa ndio tujipange namna hii, namna hii. Tukae hapa ama twende? Tukae hapa na tupatie William Ruto kura, alafu namna hii. Wangapi wanasema tufanye hivyo, tufanye hivyo, tufanye hivyo, tufanye hivyo? It is as simple as As simple as ni mahesabu. Hii pande ya William Ruto tunangojea tu mwaka hapa tu next year, akipata second term basi. Alafu mtu mwingine anatupigisha hesabu ati ule mtu wa 40 years afanye 10 years, mwingine afanye 10 years, mwingine afanye, hapana, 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 hapana. Hapana, hapana. So, hiyo ndio mahesabu tuko nayo. Na ekuru ba Kimiru ibaiji, na akuru ba Kimiru ibaiji, na nthaka cia Kimiru iciiji, na ari ba Kimiru ibaiji. Ng'ombe itithinjagwa ikamatite mwari. Ama namna gani? Ithinjagwa ikamatite mwari? Ng'ombe itithinjagwa ina iu. Kwa sababu ukichinja ng'ombe ambayo imebeba ndama, hata ng'ombe, hata ndama itazama. Kwa hivyo next year, sisi lazima tupigie William Ruto kura, kwa sababu kupigia William Ruto kura ni kujipigia sisi Wameru kura, kwa sababu hii ng'ombe iko na ndama, imebeba na itazaa. After next year hii ng'ombe itazaa, na ile itazaa, ile njao ambayo itazaliwa ndio hii mko nayo hapa. Niseme nisiseme? Tuendelee tusiendelee? So mnasema ni two term ya William Ruto? Term ni mbili. Term ni mbili. Term ni mbili. Wacha nione salamu ya William Ruto ya two term. Kwa sababu leo sio siku ya siasa, ilikuwa siku ya kujua nyumbani. Nikirudi Nairobi nisalamie rais. Ndachoka Nairobi nkethie rais. Mwire term ni igana? Term ni igana? Alafu nimwambie mmesemaje mambo ya fireman. Mwire bwauga ata mantu ja fireman? Ati fireman? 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 Wacha nione wale wanasema namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Hey, this is serious. Hey, four term, four term, four term, four. Thank you very much. Thank you. Meru hoye! Meru hoye! Hey, hey, hey. Ala. Hey. Ala. Mbona mmechemka hivi? Hamtaki mchezo? Butikwenda mchezo? Butikwenda mchezo? Bukurega mchezo? Kabisa, kabisa. Wangapi wanasema hakuna mchezo, hatuna mchezo, hakuna mchezo? Hey. Hey, okay. Asante, thank you very much. Thank you very much. Thank you. Hey, Jachi. Hey. Asante, asante.